Refresh.
I feel like Mama Samia.
Frida Amani on the other side amestep in kwenye Refresh ya Wasafi TV. Kwanza kabisa nipende kuchukua nafasi hii ya kipekee kabisa kukupongeza Frida. Umekuwa ni mwanamke ambaye ni mpambanaji, msichana ambaye you've been out there, hustler ambaye unaonyesha kabisa nia. Recent tumeachia bonge moja la kazi, Madam President, video imetoka hivi karibuni, hongera sana. Ila walimwengu bwana, maswali ni mengi sana. Watu wanadai kwenye ile video ya Madam President, bora kidogo kama masuala yetu ya makeup kama yanadunda kidogo. Sasa hizi ni story ambazo wanaongea, unajua tena walimwengu, sijui una lipi la kuzungumza.
Ni waongo na mimi hata sifocus nao wao. Na wanisaidii. Na mi wale ambao nimewarekodia video ambao nataka iwafikie. Hata hizo makeup hawana shida nazo, wana shida na kile kitu ninachokiimba. Kwa wao ndo na deal nao. Yeah.
Au tuache kupaka makeup?
Zangu. So umeshaniona mimi bila makeup? Umeshaniona mimi bila makeup? Hapana, kwa kweli. Mtaendelea kuniona na makeup. I don't care even you think kama sijapendeza or whatever. I feel good, I look good. That's it. Yeah.
Kwa nini wasanii wa kike wa rap hawakamiliki kwenye rap mpaka wawe na dress code za kiume na mikato ya kiume? Kwa nini? Kuna uwiano gani kati ya rap na dress code?
Okay, cha kwanza nadhani ni mazingira ya unavyoanzia rap, unavyoenda kukutana watu wanao rap, ma studio na nini. Mimi nasemaga hii story, nilivyoenda mara kwanza studio, nilikutana na manjemba 6. Haya, kama nisingefanana nao nikajidai sijui mdada mdada ingekuwaje? Nisinge walk out. So that's the reason why naonekana ambavyo naonekana. Lakini mimi nimebadilika, siku hizi naonekana kidada kabisa. Kinikuta kwenye sehemu zangu. We.
Mashara.
Lakini pia Frida, ukizungumzia moja kati ya wanawake katika industry ya rap ambao wanafanya vizuri kwa sasa hivi, kiukweli hatuwezi kuacha kutaja jina lako. Lakini pia Frida unaonekana kujigamba kwamba wewe ndo rapa bora, sio kwa wanawake wala sio kwa wanaume. Please elezea.
Usinikompare na mtu yote kwenye kuhusiana na kipaji changu cha kuchana, usisubutu kabisa. Yaani don't come near that. Mimi ni Madam President, my friend. I mean it. Na hii sio kwa mwanamke tu, hadi kwa wanaume.
Sitaki kutia neno hapo.
Msitie, kwa sababu yani sio utani, yani ni serious. Mimi ni Madam President, sio tu kwa wanawake, hadi kwa wanaume. Yani level ya kipaji changu, the talent I have, what I am carrying. Rap yangu mimi ni magic popote duniani. Usifananishe na watu wengine.
Rose sema anawapanikisha sana watu.
Wakina nani? Hawapanikisha hao wengine. Mimi mtu anaweza kunipanikisha. Mimi si unanionaga niko chill na mambo yangu. Tunajua tunapopita.
Haiwezekani
Tunajua sisi tunapopita. Afu uzuri kuhusiana na mimi, yani muda ukatai mwenzangu. Tunajua tulivyo. Yani tunajua tuna own nini. Mi tunu mwenzangu.
tu
Tunu. Yani tunu kama tunu. Hatari. Yani mi magic. Na level hamna, watu wenu hawana. Na ni ukweli, tu accept tuendelee na michongo mingine. Wao wenyewe mioyoni mwao wanajua. Lakini mimi sitaki kuwa compared na yoyote kwa sababu hakuna mtu anafikia level yangu.
hawakuwezi.
Hakuna, haiwezekani.
So kusema hawakuwezi, umemweka hapo Rose Ndauka hakuwezi, umemweka hapo Rosalia hakuwezi.
Yaani ni kuchana hivi, yoyote yule uliokuwa kwenye yoyote wewe, nakwambia wewe kwa sababu ndio umekuja na swali lako hilo la kunitafutia kunichonganisha.
Usinichane mimi, wachane hao.
Yoyote unayemwaza kwenye akili yako, hakuna anayeniweza. Na ni ukweli, yani hata sio uongo.
Unamkosea Rosalia.
Ha?
Sawa, Rose Ndauka tubishi, hatukatai.
Mimi hata huyo unayemtaja, yani hakuna anayeniweza.
Nani? Namtaja nani?
Utajua mwenyewe unayemtaja. Mimi sitomtaja. Lakini yani kivi, sio wanawake, sio wanaume. Ndio maana najiita mimi kwenye rap game, mimi ni Madam President, head of the government ya huu muziki wa rap Tanzania. So sio msichana, sio mwanaume. Noma mimi. Yaani kiukweli tuishie hapo. Mimi noma.
Wewe noma kabisa.
Kweli noma, yani sio noma utani, noma kweli. Na kama unabisha tushindanishwe, tuchane. Nikunyoshee watu. Tanzania sababu mimi rais nahitaji vice president.
Inawezekana hao marapa wako
Hawafiti. Inabidi tuangalie kutoka nje ya nchi.
wenzangu. Sijasema.
Tunafanya uteuzi wa baraza la game rap la kike la kibongobongo kwa
Kwani la kike? Kwani wako marapa wangapi wa kike mpaka yani kwani unaniweka kwenye wa kike tu? Wanaume hamna au? Sio wa kike. Hii game ya rap Tanzania ni kuambia unitajie wasichana wanaochana, utanitajia wachache sana. Hasa itaongozwa na wasichana wawili, wanne au watano. Inahitajika game nzima. Wewe niambie, ndio nakwambia wiki ijayo tukutane tena. Mimi nitakuwekea kukuorozeshea wanawake kwa wanaume. Kama ukiangalia Mama Samia, I feel like Mama Samia. Ukiangalia Mama Samia, akitoka Mama Samia anakuja Dr. Mpango. Sasa na mimi nitakuletea Dr. Mpango wangu nani? Nitakuletea Umi Mwalimu wangu nani mheshimiwa? Nitakuletea wa afya nani? Yaani nitakupangia wiki ijayo. Tena kukaa na jopo la wazee. Tutafute hawa vijana wanaofaa kuchukua hizi nafasi.
Kwenye rap game mimi ni